Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa kuwasomea taarifa kwa umma kuhusu mifuko ya kubebea bidhaa aina ya non-woven. Kuna mifuko ya kubebea bidhaa inajulikana kama non-woven. Kiswahili chake kwa kweli kidogo, lakini kwa wale wasambazaji, watengezaji na wauzaji wanaifahamu. Tutaionyesha hapa mfano wakati.
Wakati tukiendelea baadaye.
Naam, taarifa inasoma kama ifuatavyo. Shirika la Viwango Tanzania TBS linapenda kuwataarifu wazalishaji, wasambazaji na waagizaji wa mifuko ya aina ya non-woven ya kubebea bidhaa kwamba lazima izingatie matakwa ya msingi yafuatayo. Matakwa hayo ni kwanza, uzito usiopungua GSM 70. GSM inasimama kwa gram per square centimeter. So, sorry, per square meter. GSM ni gram per square meter, isiyopungua GSM 70. Pili, iwe yenye kuweza kurejeleshwa, recyclable. Tatu, iwe na anwani ya mzalishaji au nembo ya biashara, kwa maana trademark. Nne, ionyeshe uwezo wake wa kubeba, yani carrying capacity in kilograms. Tano, iwe imethibitishwa ubora wake na Shirika la Viwango Tanzania, yani TBS. Hayo ni matakwa ya msingi ambayo hiyo mifuko ya non-woven ya kubebea bidhaa inatakiwa iwe nayo. Sasa shirika linapenda kufahamisha umma kuwa hakuna mfuko wowote utakaoruhusiwa kuingia au kuzalishwa nchini kama hautakidhi matakwa yaliyotajwa hapo juu. Pia shirika linatoa onyo kwa watakaoendelea kuzalisha, kusambaza na kuagiza mifuko hiyo kinyume na utaratibu ulioainishwa hapo juu kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Kwa wazalishaji, wasambazaji na waagizaji wa vifungashio sasa na vibebeo ambavyo vimeruhusiwa kisheria, wanapashwa kuwasiliana na Shirika la Viwango Tanzania ili kuthibitisha bidhaa zao na kupata leseni ya ubora wa mifuko ambayo italinda afya ya mtumiaji na mazingira ya nchi yetu. Kwa taarifa zaidi, naomba muwasiliane na mkurugenzi mkuu wa shirika, sanduku la posta 9524, namba za simu kwa landline ni 245298, hiyo ni hotline. Landline, sorry, na hotline ni 0800 11 08 27. Barua pepe info@tbs.go.tz.
Labda hapo kuna sample ya hizo carrier bags ambayo tunasema hizo requirements zinazotakiwa, kwa maana matakwa haya matano yaliyozungumzwa na mkurugenzi mkuu yanayotakiwa yaonyeshwe katika mfuko. Kwa hiyo aina ya mfuko tunaozungumzia ni huu hapa, na kama mnavyoweza kuona kwamba kuna maandishi ambayo yanatoa zile taarifa zinazozungumzia matakwa yaliyozungumzwa na mkurugenzi mkuu, kwa maana kwamba kuna jina la mzalishaji, inaonyesha kwamba hii ni inaweza kurejeleshewa, na kuna maelezo yanaonyesha kwamba uzito kwamba ni kiasi gani huu mzigo ambao unaweza kubebwa kwenye huu mfuko. Lakini vile vile kuna jina la kampuni ambalo hapa hatuwezi kulitaja kwa sababu hatuwezi kufanya marketing ya mfuko huu, lakini hayo ndio matakwa muhimu zaidi. Mzalishaji ni nani, unabeba uzito kiasi gani, ufanye declaration kwamba huu unaweza kuwa recyclable na useme ni kilo ngapi unabeba, na vile vile Huu mfuko uwe non-woven.